Mi kwa jina naitwa Pili Abdalla Kaise. Nimemdhamini mtoto wangu, mtoto wa kaka yangu Bahati Chomba Moshi kwenye mkopo wa Oya, na huu mkopo wake ni watatu. Natoka aanze kuchukua mkopo hajawahi kusumbua wala hajawahi kuwalazia rejesho. Natoka amechukua huu alionao sasa, ni mkopo wanachukua kwa muda wa miezi 12, wa wiki 12, sawa sana miezi mitatu. Anarejesha kwa wiki Jumatano kila Jumatano. Alichukua mkopo wa 600,000 huu ambao uliopo, anarejesha 68,000 kila Jumatano. Natoka aanze kurejesha hii jana ilikuwa wiki ya tano. Hajawahi kuwasumbua wala nini. Labda ilitokea tu siku moja aliwatumia 60,000, lakini walipokuja mimi nikawapa 8,000, ukawa hamna tatizo. Jana sasa ndio ilikuwa rejesho la tano. Asubuhi kaamka na hela yote. Mimi nikawa nimetoka nimemwacha. Baadaye mtoto wake akapata ghafla tatizo. Na hela ndio alikuwa nayo hiyo hiyo. Kwa hiyo akapiga simu kabisa makao makuu kabla ya wao hawa makao makuu kule, akawapigia simu, leo nimepata dharura. Natuma 30,000 nampeleka mtoto hospitali, nikirudi nitawamalizia hela yenu. Kaka akawatumia. Kwa hiyo mchana mchana akawa ananipigia simu mimi huko nilipo na wajibu tu atawafanyaje, atawatumia. Mpaka kuna saa moja moja mimi nikawa nimerudi. Najiandaa hapa na kupika pika kidogo hao, na umeme huu mtaa wetu ulikuwa hamna, palikuwa giza, mlango umefungwa. Mimi natoka hivi uani nafika hapa na wenyewe wamekurupuka kupu mpaka hapa. Tukakutana nao hivi na hivi. Wakaanza, tumekuja pili tunataka rejesho. Nikawaambia hivi, mwenyewe aliwapigia matatizo alionayo na akawapa hela nusu. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ndo mdhamini ninatakiwa niwajibike. Nawaomba mpaka kesho asubuhi kwenye saa 3 nitakuwa nimewaingizia nini hela yenu. Wakasema si hela yetu hailali. Hela yetu hailali. Mkataba unaujua ulivyosema. Mkopaji akishindwa kulipa analipa nani? Mdhamini. Nikamwambia ndio, lakini iko ndani ya nini? Ya dhamana, hajatoka nje ya mkataba. Ni siku yake ya kulipa leo na bado ipo ndani ya nini? Ya mkataba. Nimewaomba kutokana na dharura, sisi hatuna matatizo, hatuna kitu. Kama hauna hela tunaomba godoro tukauze tupate rejesho. Mimi ikabidi nimpigie simu dada yangu yo, kuna hivi na hivi na hivi, akasema nakuja. Akaja, tukawaomba tena lakini hawakusikia. Tukapiga tena simu kwa huyo shemeji yangu huyo Lama, akaja mpaka tukatoa mkataba, akawasomea kila kipengele na ule mkataba ukawa umewabana. Wakajibu kuwa sisi huu mkataba hujakupa hela, tuliokupa hela ni nini? Ni sisi. Kwa hiyo tunataka hela. Wakaingia ndani mwangu, hata mlango huo nimeuegesha tu saizi wameubomoa. Wakavuta godoro waende wakauze. Mpaka nikawaambia usiku huu mnauza wapi? Wakasema sisi tuna watu wetu wanatuuzia. Kwa hiyo katika kunyang'anyana hapo ndo vurugu ilipoanzia. Wamefanya fujo, wamenidhalilisha. Kwanza nilikuwa ndo natoka uani, nimejifunga tu kitenge na kanga na anda. Mpaka nguo zote zikavuka nikabaki na anda. Fujo wamenifanyia fujo sana, wamenitukana matusi ya laana, ni watoto wadogo sana wale. Lakini vurugu huo msingi unaona wale walienda polisi na matope, waligaragara huo msingini, tuligaragara wote. Hamna mtu kusema eti tumewafanyia fujo, tumewapiga, wenyewe ndio wamekuja. Kwanza wamekuja usiku. Kwa hiyo tunaomba serikali jamani, tusaidie, Oya wanatunyanyasa. Wao wanauza pesa na watu wanachukua pesa kwa ajili ya nini? Ya biashara, wote wanarejesheana. Hapo huyo mtoto alikuwa hayupo nje ya mkataba. Wamefanya vurugu sana, wamepiga watoto, sio wenyewe wametupiga. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Kwa jina naitwa Aisha Muungwana. Yaani mpaka sasa hivi tuko kwa kifupi, hali sio shwari mtaani kwetu. Jana asubuhi mimi na huyu bi mdogo tulikuwa tumeenda hospitali sababu tuna mgonjwa. Tumerudi hapa jana baada ya mvua ile saa 1 ndio tunarudi nyumbani. Tunafika hapa tumeachana, mimi nikaa nimeenda kwangu. Huyu bibi ndo anawasha moto kidogo, wanaingia Oya.
Hao Oya kuna binti yetu huwa ni mteja wao. Na huu mkopo ni wa 4. Anachukua, anarejesha, anamaliza, anampa tena. Na rejesho la jana lilikuwa ni rejesho la 5. Juzi mwanae alipata kama ajali, amevunjika mguu. Yule binti akawa ameondoka, kaenda akawa ameenda Mkinga. Jana akatuma taarifa mpaka makao makuu. Akawatumia message kwamba amepata matatizo mtoto wake. Kwa hiyo anaomba atumie rejesho nusu la jana, sababu wanarejesha shilingi 68,000. Akawa amewarejeshea shilingi 30,000. Akawaomba baada ya siku hizi mbili akishatoka kwenye matibabu ya mtoto wake atamalizia rejesho. Lakini sasa sijajua wenyewe walikuwa wamefikia wapi, sababu mimi sio mhusika mkuu. Sasa baada ya kutoka hospitali jioni, wale wakawa wamefika hapa, wakaanza kutaka kumbeba mdhamini, sababu huyu shangazi yake ndo mdhamini wake. Alimdhamini mikopo yote hiyo tangu ameweza kuchukua. Huyu akaambia, jamani, mimi ndio nimefika sasa hivi, sikuwepo hapa, nimeshinda hospitali, tuna mgonjwa. Alafu na mdaiwaji ana matatizo, ndio maana kausha leo rejesho nusu. Alafu sababu sasa hizi ni usiku, sisi tunaomba kesho mkija tujitahidi tutafute rejesho tukutolee. Wale wa bwana wakaanza fujo. Wakasema sisi huwa rejesho yetu halilali nje. Yaani ndio utaratibu wa kampuni yetu. Mabosi wetu wanaagiza sisi rejesho kila siku, rejesho lao likusanywe. Ndio maana tunaona mpaka saizi usiku tuko mtaani. Tukaambia sawa, tujakataa. Mnadai kweli, lakini sasa ndio kutokana na hii hali tunaomba basi mtuelewe, kesho asubuhi sisi tukitoka hospitali kwenye saa 4 mtakuja kuchukua hiyo pesa. Wakaanza kuwa wanatukana. Sisi tulifikiria wewe mama mtu mzima umekuja. Huyu baada ya kuwa wamemkaba sana, ikabidi anipigie simu mimi. Akamwambia basi ngoja nimuite dada yangu aje. Huyu akanipigia simu nikaja. Kufika hapa nikauliza kwani vipi? Nikawasalimia nikauliza kuna nini? Wakasema kwani wewe unaona kuna nini? Nikamwambia hilo sio jibu. Mimi nimekuta hapa mmejafu nimeitwa. Ndio nataka nijue labda kuna mmefikia wapi? Sababu simekuta tayari mmeshazungumza. Mmoja ikabidi aanze kunielezea. Akanielezea, nikamwambia sawa, lakini tunaomba basi kesho. Tulifikiria naona unakuja na habari, unakuja na hela, kumbe naona unakuja tu na maelezo tu, unakuja na hadithi tu. Kwanza hayakuhusu. Wewe fuata tu habari zako. Nikamwambia yanihusu vipi? Mimi nimekuja hapa kama ndo mzazi wa mdaiwaji. Ina maana tulikuwa tunaomba hivyo, kesho asubuhi nitakuja nichukue pesa yenu. Wakaanza kuwa wanajibu tu majibu ya karaha, kashfa, wanatukana tu. Kidogo wakaingia na wasema twende tu tuingie ndani, utupe godoro tuondoke, twende tupeke sehemu tukaliweke bondi. Ina maana wao wanajua sehemu labda inakwenda kunakowekwa vitu poni ili wapewe hela yao waondoke. Tukamwambia usiku huu nani atakayekupa hela ya bondi, unaenda tu ghafla na shida na godoro lako. Wakasema wewe twende tu, twende hapo sokoni, wewe twende tukachukue godoro ndani, twende hapo sokoni tukachukue pesa yetu, sisi tupite hivi. Tukamwambia sasa hata hiyo zamana mnaichukua vipi? Nikamuuliza huyu, kwani kuna makubaliano yenu, kuna zamana ambayo ikishindikana zamana inatoka katika mkataba wenu mmeandika kuna zamana? Wakaniambia hapana, ila sema wanapokuja wao wakati wanakuja kutembelea wanapigaga tu picha, kama ni chumba cha mdhamini wanapiga picha, chumba cha mchukuaji wanapiga picha cha mteja wao, basi wanaondoka. Kwa hiyo katika mkataba wenu unasemaje? Wao wakasema bwana tuchoshe. Sisi tujue bei mkubwa umekuja na habari ya hela, kumbe umekuja tu na maelezo hapo. Kwanza ya kuhusu wewe, tuache kama tulivyo na habari zetu. Wakaingia ndani. Kuingia ndani ndo wanaanza kuvuta godoro chumbani kwa huyu mdogo. Kuvuta godoro akatokea kijana wetu. Ambaye sasa mbona mnachukua godoro afu bila hata hamna mwenyekiti wala nini? Wakampiga kofi. Kumpiga kofi akaa kuna mdogo wake mwingine anaingia. Baada ya kusikia heka heka imekuwa kali humu ndani hapa sebuleni. Wakampiga ngumi na wamemngoa jino. Kumpiga ngumi ndio ikatokea taharuki, kaanza heka heka. Sasa walivyoona wameshampiga yule, mimi nikapiga simu polisi. Nikampigia kaka mmoja anaitwa Godi afande. Nikamwambia Godi, hapa kwetu kuna taharuki imetokea hapa, kuna vurumai vurugu kubwa, hawa watu wa Oya wanafanya fujo, wanapiga hapa watu. Akasema mimi kidogo sipo, mpigie Eliudi. Nikampigia Eliudi simu haipatikani. Nikampigia afande mmoja Abubakar, simu akawa hapokei. Kumbe yule afande alikuwa yuko msikitini. Basi mimi niliona peke yake imezidi, maana baadaye ikabidi hao watoto sasa, yani katika kuwatoa vurumai kutoka nje, wakasukuma mlango hapo, wakatoka sasa nje, kukawa na heka heka, wengine wamepigwa mitama, wameingia msingini. Nikaona sasa tumeshakuwa tayari jambo gumu, sababu wale pale gari yao iko mbele, wale wakaanza kutoka mbio, hao Oya wanaenda kwenye gari yao, wakawa wanafungua mlango wa gari. Sasa tujui kwenye gari wanakoga na nini, hatujui, sababu wao mwanzo kabisa tulianza tu kuelezana, kwanza nyinyi kama bana mnataka kurusha ngumi, rusheni ngumi. Yaani ndio ilikuwa kauli yao kubwa. Ina maana walikuwa wamekuja kwa vyovyote vile. Basi.
Ile kaka ilipozidi wakawa wanaenda kwenye gari, mimi nikampigia simu Godi, nikamwambia wanaenda kwenye, tukasema hapa wanakimbia sasa, tunataka kuingia kwenye gari wakimbie. Tuliona ile vumai imezidi, tukaona katika ile wale walikuwa wameshawapiga wanaweza wakachukua hata jiwe wakapiga kwenye gari. Ina maana ile baadaye itakuja zahama itakuwa ya kwetu sisi. Mimi nikapanda kwenye bodaboda nikaenda kituoni. Nafika kituoni natoa maelezo kituoni, wakakataa maelezo yangu, hawataki. Unakujaje kutoa maelezo wewe? Inatakiwa waje waliopigwa ndio waje watoe maelezo. Nikasema mimi sije kutoa maelezo ya kupigwa, ila nimekuja kutoa maelezo kuna taharuki ambayo ilitokea mtaani kwetu na mpaka sasa hivi kuna vurumai. Baada ya nini, baina ya kampuni ya Oya na familia na watoto wa pale mtaani kwetu. Na maana ameshakuwa vurugu kubwa. Afu wale tayari wana silaha, wakuwa na nondo kwenye gari. Wakaambia si wewe katuletea watu wa nani wahusika. Nikarudi mimi nyumbani. Nafika nyumbani tukakuta kuna kaka yetu akawa amepiga simu tena, akampigia Afande Mpamba wakiwa na OCD. Akanipa mimi simu, nikaongea naye, nilivyomuelekeza akasema rudi kituoni, aliyopo kaunta kampe simu. Narudi kituoni nakuta Oya wameshafika Oya nani kituoni. Nafika mimi naambiwa waniingize lock up moja kwa moja. Nimekuta afande mmoja anaitwa Waziri. Nafika wakaelekezana, huyu hapa. Tayari kuta kuna gari pale imeshaandaliwa inakuja tayari kukamata watu kumtana. Maana wao walipofika Oya, walipotoa maelezo yao wao, gari ikapatikana kituoni. Kwa hiyo tayari wameshakuwa attention kwa ajili ya kuja kukamata watu. Wakati mimi naenda kutoa taarifa, sikusikilizwa hata kusikilizwa. Kwa hiyo basi mimi nafika pale ambaye niweke lock up. Nikamwambia ngoja nipigie OCD simu. Nilipopiga simu kidogo, kuna huyu Abubakari alivyoona simu yangu baadaye, na wakati yeye anatoka msikitini, anadai alikutana na watu wanasema, bwana huo mtaa katikati hapo Oya nimekuta kuna vurugu kubwa, Oya wanawapiga watu. Sasa alivyonipigia mimi simu nikamwambia bwana kuna vurugu hapa ya Oya. Akasema hiyo taarifa nimeipata tangu natoka msikitini. Kwa hiyo wewe uko wapi? Nikamwambia niko Central na hivi nawekwa lock up. Akasema mpe simu anataka kuweka lock up. Akaongea naye. Akamwambia mwache yule dada hapo mpaka mimi nifike. Yule afande akaja kituoni. Alipofika kituoni ikabidi awaelezee hali halisi ilivyokuwa mtaani na alivyoisikia yeye. Ikabidi wale waniache mimi pale. Sijakaa muda mrefu gari ya polisi inaingia na huyu dada. Huyu anafika moja kwa moja anawekwa lock up. Sasa mimi muda sio mrefu katika kuwauliza wale maaskari wenyewe waliokuja kumkamata, alikuja kuna afande mmoja anaitwa Ndadi ndio alikuwa amekuja kumkamata. Ikabidi niwaelezee sababu na yule Abubakar naye akawaelezea. Lakini hatuwezi kujua wenzetu walikuwa wanatumia labda wanatumia sheria gani, hatuwezi kujua. Ina maana sisi hatukusikilizwa kabisa wala hatukupewa kipaumbele chochote. Ikaonekana wale wamefungua kesi ya jinai, wamepigwa wao. Wakawa wameenda na wamepewa sio PO3, wameenda hospitali, wamerudi pale na nini. Alipokuwa na wabana wale mara walete mikataba yao na nini, fomu zilizosajiliwa na BOT, ajue kama wanakopesha kihalali, wakaleta na leseni zao yeye. Wakaleta, baadaye wakatakiwa walete na mkataba ambao walikuwa wamempa mkopesha nani mkopaji wao. Wakawa hawajauleta. Wakasema wao wenyewe wana mkataba, akasema siutaki wao na utaka wa kwenu. Haujaletwa mpaka dakika hii kituoni. Mimi nilipofika saa 7:30 wakaniambia wewe ondoka tu nenda. Nikamwambia sasa kuhusu huyu, wakasema huyu utamkuta kesho. Nikamwambia huyu anaishi na bi mkubwa wetu ambaye ndio anamuuguza, amekaa naye pale. Basi mimi naomba nilale mimi, huyu arudi nyumbani. Wakasema haiwezekani. Basi ikabidi ndio tuondoke, nikarudi nyumbani. Lakini na mpaka dakika ile, maana wale Oya asubuhi kituoni hatukuwaona. Tukafuatilia kufanyia utaratibu wa zamana, huyu binti akatoka. Wale Oya asubuhi wameamkia tena huku mtaani, wanatoa vitisho tena huku kwa, wanasema leo usiku hamlali. Leo tutadili na nyinyi mpaka kieleweke. Na muda huu nyie kati mmeshafika hapa, wameshapita hapo, mimi nimesimama nje wananyoshia mkono. Ina maana bado wanaendeleza vitisho. Sasa hatuwezi kujua wao wana nia gani au wanajiamini nini.
Mimi naitwa Mwasiti Masudi, mkazi wa hapa Oya. Wanatukera sana. Kwanza wanadharau, hawajali wakubwa, wana matusi wanapokuja kudai, yani hawadai kiheshima kwamba kweli tunadaiwa, lakini waje kiheshima, lakini wanakuwa na matusi, wanatukana ovyo, halafu wanakuja yani kwa vitisho. Kama hivi leo asubuhi wamekuja hapo nyumbani kwangu, wamesema leo silali, yani leo silali, leo tutakuja na nani na gari hizi mbili sijui za polisi, mpaka na wapangaji wameogopa. Wamesema leo jamani, leo humu ndani hatulali. Nikamwambia kwani nyinyi hamlali kwa sababu gani? Kwani mmekopa? Ndio wamesema. Hiyo siku kweli sisi na sisi tulikopa, tunarejesha kila Alhamisi. Siku hiyo tukachelewesha rejesho, tusema tu tulifeli, Tukakosa rejesho. Kesho yake tukasema tutarejesha, lakini walikuja wakamkuta mme wangu alimdhamini yule pale. Walivyofika wakamkuta, bwana, tunaomba hela. Yule mzee, sina hela jamani, tunaomba hela, sina hela, subirini kesho, Mungu akijalia tufanyaje, tutarejesha. Hamna, twende polisi. Wakambeba mpaka polisi. Tukafika mpaka polisi kule, alikaa siku hizi mbili, na mwenyewe huyo nani wa huyo mkubwa wa Oya akaja, tukaandikishana pale kwamba tutarejesha kwa wakati, muda unaotupangia sawa sawa. Ikabidi yule bwana afanye nini, wamtoe. Mimi mwenyewe nimerejesha nusu, lakini sijarejesha rejesho kamili, lakini bado natishiwa hapo, vitisho vikali. Leo silali, watakuja usiku, sijui watafanya nini, hatujui. Kwa hiyo wanapokuja kudai wanakuwa wana matusi, hawajui mkubwa wala mdogo. Maana kuna wengine wanakuja kudai kwa heshima, lakini hawa hawadai kwa adabu. Na ndio maana unakuta watoto wakati mwingine mtu anamjibisha. Hata kuna siku tena walikuja walitukana sana, mwanangu ikabidi atoke. Akawaambia vinyinyi, msifikiri labda sisi humu ndani tumekaa hatuna akili. Mwambie atoke, yani leo tutamuonyesha, mwambie atoke. Akamwambia humu hatoki mtu. Nyie kama ni wanaume njooni. Ikabidi waondoke. Akasema leo humu ndani hamlali. Yaani leo tumeweka mafuta humu ndani leo hamlali. Ikabidi baadaye walivyoondoka hawakurudi. Una maana wenyewe wanapokuja kudai wanakuwa wanatutishia. Sasa sijui kutisha wanakuwa sijui wanatufanyia nini, hatuwezi kuelewa. Na huu mkopo sisi tumekopa ni mkopo wa nne. Yaani hawa hawana uteja kusema labda umekwama, labda bwana mimi leo nimekwama. Akasema tutoe taarifa. Unawapa taarifa lakini hawakubali. Yaani hawakubali kabisa. Yaani hawaelewi, wakija yani ni kazi, matusi, utafokewa kama vile mtoto mdogo, mtoto uliomzaa. Yaani mkopo ukiisha, naomba Mwenyezi Mungu anijalie nimalize. Yaani sina shida nao, hata kuwatamani sitaki. Yaani sitaki kabisa. Kwa sababu kuna mikopo mingine, mbona mikopo mingine kuna blaki. Unaweza ukachelewesha rejesho lakini hutukanwi, utaambiwa tu bwana tafuta rejesho.
Mimi naitwa Hadija Hamisi Ismail, naishi mtaa wa Down. Mimi nilikopa Oya, nilikuwa mkopaji mzuri sana. Mkopo wa kwanza nimelipa bila shida, nikaja nikakopa mkopo wa pili 500,000. Nimelipa ndani ya nimelipa ndani ya wiki 5. Nilipolipa ndani ya wiki 5 nikaugua. Awamu ya kwanza nikalazwa Milambo, wakakutana na mama wakawa wanamfukuzia na pikipiki wanifuate hospitali. Nikaja nikatoka. Awamu ya pili nikarudishwa maili 5. Wakaja mpaka kwenye geti la hospitali. Walinzi wakatalia wasiingie ujini. Awamu ya tatu nimekuja kulazwa siku 18 Kitete, ambayo sijielewi wala sijitambui. Oya wakaenda nyumbani kufanya fujo kwa mdogo wangu, wanataka hela, hata Hadija akifa maiti haizikwi mpaka hela ilipwe. Na hizo siku nikatoka hospitali kama siku 3 nikawa mimi nimo ndani, akatoka mdogo wangu akawapa shilingi 80,000, wakampa risiti, wakaondoka. Siku ya tatu wakaja, mama akaambia huyu mtu bado anaumwa, hela itapatikana wapi? Na mimi ndio nilikuwa namuuguza hospitali. Wapo watano. Mama kutoka nje wakamfuata nje, mama akaenda chooni wakamfuata mpaka chooni. Mama akarudi akaambia, mbona vijana nyewe ni watoto wadogo mnakosa adabu? Mimi sana bibi yenu, kwa nini mnifuate chooni? Wewe mama, sisi tunataka hela, hela si mligawana, sisi tunataka hela. Hatuwezi kumfuata mdhamini hapa, ndio kwao. Ikishindikana tutang'oa geti twende tukauze, hela itaobakia tutarudishia. Mdogo wangu akasema haiwezekani, hapa mlipiga geti ndio zamana, hamkupiga kitu chochote zamana. Kwanza usichongoe mdomo, mlemavu mkubwa, tutakubeba tukutupe juu ya bati. Wakaja majirani akasema mwezi kumbeba huyu, huyu sio mkopaji, mnamshambulia, kalipa ile 80,000 kama kumsaidia dada yake na bado anaumwa. Basi wakaanza kutoa lugha za matusi, wakatukana matusi makubwa, wakakutana pale na majirani wakawa wanazozana nao. Imefika juzi jana tunatoka harusini ndio tukapigiwa simu tukio la hapa. Kwa hiyo wanafanya fujo mtaa Kanoni. Tukaja, tulivyokuja zile fujo zimeendeleza kupiga watu wa humu ndani, Watu wakawa wameondoka, tukawa tumeendelea sikukaa humu ndani, tumekaa mpaka muda kama saa 4:30. Mimi na ndugu yangu Mwasiti tukawa tunarudi, kila mtu aende kwao. Tunaruka msingi, wakawa wamefika Oya na Defender. Tukaanza kutapatapa kujificha sisi. Sasa kwa kusema kweli, huu mkopo wa Oya sio, tunakosa amani. Mimi siku hiyo imekuja, yani mpaka nikahisi kurudishwa hospitali, pressure ikapanda, na wakati tulikuwa tunarejesha tu vizuri. Sasa serikali kama inaweza kutusaidia, naomba tusaidie sisi pesa zao turejeshe kwa awamu, tutalipa hela zao.
Kwa majina naitwa Abdalla Chomba. Walipokuja Oya Oya, nimekuta wanaanza kuwaletea kelele wa nyumbani, wanaleta dharau, wanataka wampige mpaka mama yangu. Kwenye dakika ya mwisho ndo nashangaa wamenipiga ngumi na wameniumiza mpaka hapa. Nilikuwa nawazuia wasitoe vitu.